Arusha, ambapo mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amepiga marufuku mamlaka ya mapato nchini TRA mkoa wa Arusha kutumia vibaya vyombo vya dola wakati wa kuendesha zoezi la ukusanyaji wa kodi kwa wafanyabiashara. Gambo ametoa maagizo hayo kwenye mkutano wa viongozi wa TRA na wafanyabiashara na kuongeza kuwa kuna malalamiko mengi kutoka kwa wafanyabiashara kuwa wanapata vitisho wakati wa zoezi la kukagua walipa kodi lililofanywa na mamlaka. Mwandishi wetu Khalifa Mshana ameandaa taarifa zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Arusha anafanya mkutano wa wafanyabiashara pamoja na viongozi wa mamlaka ya mapato nchini TRA katika kuona changamoto zinazowakabili na kuzitafutia ufumbuzi. Akizungumza katika mkutano huo na wafanyabiashara, Mrisho Gambo anataka mamlaka ya mapato nchini kukusanya kodi kwa kufuata misingi ya sheria, kanuni na utu, badala ya kutumia askari wenye silaha katika kikosi kazi chao, suala ambalo linazua hisia tofauti kwa wafanyabiashara.
Yes, anatakiwa alipe kodi. Kwa nini unamfuata na bunduki ofisini kwako? Ile bunduki unapokwenda pale unataka ili ikitokea nini ufanye nini? Hayo sio maelekezo ya serikali. Huo ni utashi wa watu wachache, na ndio maana mara baada ya kuwagundua tumezuia hilo zoezi mara moja. Hata kama task force inakwenda ofisini kwa mfanya biashara, mwenye jukumu la kutaka kujua taarifa zako za biashara, umekwendaje, umefika wapi, ni mtu wa TRA ambaye yeye kimsingi amesomea kazi hiyo, amepewa dhamana na serikali ya kufanya kazi hiyo.
Gambo amewataka wakazi wa jiji la Arusha kulipia kodi za majengo katika ofisi za serikali za mitaa katika kata ambayo itakuwa inakusanya utendaji wa kata ili kupunguza adha ya msongamano mkubwa katika ofisi za TRA. Kwa utaratibu huo utasaidia kutopoteza muda na foleni kubwa TRA.
Kubaliana watu kila siku watakaokwenda pale kujiorodhesha na watakaolipa. Mtendaji wa mtaa ataandika orodha yao na ile orodha itapelekwa TRA, kwa sababu risiti za sasa ni electronic, sio hizi za kawaida. TRA wataingiza taarifa kwenye kompyuta na wataprint hizo invoice au risiti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yule aliyelipa anakuwa na yeye na nakala yake ya kuthibitisha kwamba kwa mwaka huo amelipa kodi yake ya majengo.
Mwenyekiti wa wafanyabiashara jiji la Arusha, Loken Masawe, na meneja wa TRA mkoa wa Arusha wamewataka viongozi wa TRA kuondokana na tabia za vitisho dhidi ya wafanyabiashara, badala yake wajikite katika kutoa elimu ili waweze kulipa kodi kwa kukuza pato la taifa.
Askari ni askari, ukimwona tu amekuja ni askari na ana bunduki. Ni nani anataka kusema hapo pana usalama? Nilisikia meneja wa TRA anasema watakaa kwenye gari. Ukishagundua wako kwenye gari tayari ni tatizo.
Taratibu, kwa sababu walitakiwa kudai madeni. Sasa swala la una nyumba ngapi, sio una rangi gani, alikuwa hilo lililokuwa agizo. Kwa hiyo hilo na wale askari kimsingi walikuwepo wenye silaha, lakini wenye silaha ilikuwa kwamba wale maofisa wanaenda kufanya kazi kwa mteja. Iwapo yule mteja atafanya mazingira ya usalama wa wale watendaji ukawa sio mzuri, ndio askari wawepo. Lakini sasa nachokiambiwa hapa ni kwamba askari kila walipokuwa wakienda kwa mteja huyo wanashuka wote na silaha, haikuwa ndio maagizo.
Kutoka Arusha, mimi ni Khalifa Mshana wa TBC.